Na mtazamaji, asubuhi ya leo polisi wameweza kumchukulia hatua kali mbunge maarufu wa UDA baada ya kuweza kutenda kosa hili la jinai siku ya jana. Mbunge wa jimbo la Kitui Mashariki Mheshimiwa Nimrod Mbai ambaye Jumanne aligonga vichwa vya habari baada ya kunaswa akimpiga afisa wa kampuni ya Kenya Power and Lighting Company ambaye alikuwa ameenda nyumbani kwake Kitengela kukata umeme. Hata hivyo, katika video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, mbunge wa chama cha UDA, United Democratic Alliance, anasikika akiwatupia matusi viongozi ambao walikaa sawa na kutunga. Anaweza pia kusikika akishutumu kampuni kubwa ya kusambaza umeme, maafisa kuwa fisadi. Zaidi ya hayo, aliapa kuunganisha nguvu kwa wakazi wa eneo ambalo anajenga nyumba yake mpya. Kisa hicho kimekashifiwa na Wakenya ambao walibaini kuwa mbunge huyo alikosea kwa kumpiga kimwili ama kumzaba kofi afisa huyo wa KPLC. Kulingana na ripoti za hivi sasa, polisi Jumanne waliandamana na maafisa wa Kenya Power hadi nyumbani kwa mbunge huyo ambaye aliishia kukata umeme na kuchukua vifaa vyote vya kuunganisha umeme. Zaidi ya hayo, wafanyikazi wawili walikamatwa wakati wa operesheni hiyo. Mbunge huyo bado hajakamatwa. Hata hivyo, kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika, polisi wametangaza kuwa Mbai atakamatwa, kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka kwa shambulio hilo na kuunganisha mamlaka kinyume cha sheria. Polisi wameapa kwamba mbunge huyo lazima akabiliane na sheria ipasavyo. Iwapo atakamatwa, ni suala la muda tu hadi sheria iweze kuchukua mkondo wake. Mtazamaji wa Simulizi Media, nikimalizia taarifa hizi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye skrini yako kwa taarifa zaidi kuhusiana na suala hili.